So Bota, sasa umepata sababu, ilikuwa ni sababu.
Sababu nishaifahamu.
Sasa nikirudi kama connector, kama ambavyo
Ngoja kwanza hapo, ngoja nikasema. Alafu waandaji wa hiyo show, most of them kiukweli, wakati wa hiyo game yangu na Mr. Nice, wengi walikuwa upande wa Mr. Nice, kusema ukweli
Nyota ilikuwa imewaka kwa Nice.
walikuwa upande wa, kwa maana nazungumzia sasa waandaaji. Nikisema waandaaji maana yake si Prime Time Promotion ambao ni Clouds, walikuwa upande wa nani?
Nice.
Wa Nice kuliko, na ndio maana nilipokamatwa na polisi nikawekwa rumande Central, chaji iliandikwa Clouds wananidai milioni 25, nimeharibu vitu. Je, wewe ulikuwepo kwenye show? Niliharibu spika? Nakuuliza wewe, si umesema ulishuhudia?
nimesikuwepo kushuhudia, nilishuhudia tukio la shuhudia ya kumpiga Mr.
Ulishuhudia kwenye gazeti?
Nice, ni moja kati ya watu ambao nilishuhudia.
Ulishuhudia ukiwa nyumbani kwako au pale kule?
Nilishuhudia nikiwa pale.
Sasa nakuuliza, nilivunja spika?
Swala la kuvunja spika sikushuhudia, nilishuhudia mimi huko sikushuhudia.
Kuna chombo chochote nilivunja? Sasa kwa nini mahakamani Clouds waandaji waandike nimeharibu vitu vya milioni 25, halafu wazee wa Njenje wenyewe wazinduzi wenye albamu yao walisema hamna?
Hamna.
Sisi sikiliza, Clouds walianza kuwashawishi Njenje na Mr. Nice ndio wanikandamize mahakamani, mimi nifanye nini?
Uli.
Nifungwe. Lakini Mwenyezi Mungu alivyo mkubwa, yuko upande wangu mimi, akaongea na Mr. Nice, Mr. Nice akasema sitaki kesi. Hapo hapo Mwenyezi Mungu akaongea na Njenje, wazee wa Njenje wakiniuliza waziri, ndio wenye albamu yao, wakasema Dudu Baya kosa lolote, hatuendi mahakamani kumgandamiza.
Sasa asante Dudu Baya, nataka nikuulize swali la pili.
Umeona hivyo vitu?
Asante.
Kwa mimi issue na Clouds hazijaanza leo,
Haya, Dudu Baya, Dudu Baya,
Muda mrefu sana.
muda mrefu.
Dudu Baya.
Sawa, hebu tumsikilize master anasema.
Kongwe, unajua tumeitana leo kama watu wazima. Nimejaribu kukuita hapa kama mmoja kati ya watu ambao tuliyaangalia hayo na malengo makubwa. Singependa tuwashirikishe watu wengine. Mimi nilishuhudia kile nilichokishuhudia, lakini sikushuhudia Clouds mkiwa na ugomvi wenu.
Unajua Mr. Shua, nikukatishe kitu kimoja, nikukatishe kitu kimoja.
Nilishuhudia ukimpiga Mr.
Kuna point moja umesema, sikiliza basi, kuna point moja umesema mimi ni Mr.
Nice.
Connection. Na huyu mtangazaji wako kasema hivi, wasanii wa sasa hivi wajifunze.
Ndio, yeah, nilikuwa nataka jibu hapo. Yeah, nilikuwa nataka jibu hapo.
Ndio hapo sasa. Nisipozungumza ni namna gani mimi na Mr.
Nataka ni
Nice tulichounganishwa, hawa watoto wa sasa hawezi kujifunza.
mambas.
Kabisa.
Kwa sisi kama malegend tuzungumze tulichounganishwa vipi.
Mambas.
Bounce alikujaje kuniita mimi na ilikuwaje Mr. Nice yeye kashaimba achukue tena maiki ya tatu apande jukwani wakati, ili tutoe somo kwa vijana wa sasa kwamba usitumike kijinga.
Sasa Bota, tumeelewa
Maana yake sisi ni public figure, ni malegend, ili watoto wetu wa sasa hivi, vijana wetu wasichonganishwe kama ilivyotutokea sisi. Ndio maana hii interview